Mimi nashukuru Mungu, tuna miaka mingi tunapanda majukwaa zaidi ya miaka 20, lakini bado unakuwa na nafasi, mashabiki wanakuwa na vibe na wewe. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Vipi vibe la watu wa Pangani mlionaje?
I like it. Nimeona tunaimba wote nyimbo ya kwanza mpaka ya mwisho, so hicho ndo kitu ambacho msanii anategemea. Ukikutana na watu hawajui nyimbo zako inakuwa mbaya, inakuwa mbaya, na ndio maana siku zote nimekuwa namshukuru sana Diamond Platnumz kwa sababu umeona kama Amen linaamsha ni zawadi yake yeye. Nimemshirikisha na ngoma imeenda. Yeah.
Speaking of Amen, kumekuwa hapa katikati kuna wimbi la kushindanisha ngoma bora ya mwaka. Wewe kwako unafikiri labda Amen inaweza kuwa ni ngoma bora ya mwaka kwa mwaka huu?
Sijui.
Lakini pia Diamond alisema kwamba hawezi kufanya show bila helikopta. Yaani ukimwandalia show yako lazima umeandaa pia helikopta. Kuna show kama hii hapa, unafikiri itakuwaje leo? Atashuka na helikopta hapa leo inakuwaje?
Ni surprise ya kwake mwenyewe mipango aliyoipanga, lakini mimi naamini Diamond Platnumz atafanya show nzuri. Yeah, atafanya show nzuri.
Show itakuwa kali sana.
Yes.
Lakini Baba Levo nipo nyuma stage hapa, mtu akasema kwamba Baba Levo mbona kafanya show muda mfupi sana, kwa nini? Au pumzi? Nikamwambia Baba Levo hapana, shida sio pumzi, inawezekana muda pia.
Kila mtu amepangiwa muda wake wa kufanya show. Tamasha la Mwenge. Kwa hiyo Mwenge wanajua kila mtu afanye show kwa muda gani. So nimepewa dakika 15, nimefanya dakika 15 inatosha. Yeah.
Hizo zinatosha kwa upande wako.
Wakiniambia nifanye dakika 100 nitafanya dakika 100.